Bi Mariam, leo tunafanya sherehe ya kukuheshimisha ya kutoka daraja lingine na kwenda daraja lingine.
On the mic, MC Kato Kisha.
Bi Mariam, binti yangu, tumeishi na wewe kwa muda mrefu, kati ya miaka yako yote, ujana wako, sasa umeingia kwenye daraja lingine. Ninachokutakia mwanangu Mariam, jaribu kuheshimu daraja ambalo unaloingia hivi sasa, kama ulivyokuwa unatuheshimu sisi wazazi wako wakati tuko pamoja na sisi na wewe, tumewekeza juu ya kichwa chako kukutengenezea ustaarabu na njia njema ambayo inayokulinda hivi sasa. Basi jaribu kumheshimu mumeo mtarajiwa, jaribu kuwaheshimu wazazi wako, wazazi wa mumeo mtarajiwa.
On the mic, MC Kato Kisha.
Kwa kweli tuna faraja kubwa sana usiku huu wa leo kwa kumwaga binti yetu huyu ambaye anafungua ukurasa mwingine wa maisha. Kama anafungua ukurasa mwingine wa maisha, nawaombeni ndugu zangu, Wahile wenzangu, mumpokee Bi Mariam katika taratibu zote zinazohusika. Mariam ni wa kwenu. Nawatakia maisha mema yenye upendo, uvumilivu, busara, hekima zitawale kwa kipindi chote cha maisha yenu. Mariam, sasa sisi tunaachana na wewe, familia yako ni ile pale. Kwa maana hiyo tunakutakia safari njema huko uendako na maisha yaliyo ya heri, yenye amani, yenye upendo, yenye uvumilivu.
On the mic, MC Kato Kisha.
Mara nyingi mnaweza mkawa katika mazingira ambayo ya urafiki yakawa yana upendo mkubwa, lakini mnapobadilisha daraja sasa kunakuwa na shida nyingine ambazo zinatarajia kutokea. Hatutegemei hizo shida zitokee. Tunakutakia kila la heri, ndoa yenye baraka, na sisi tuko pamoja na wewe, tuko pamoja na mumeo mtarajiwa. Mumeo mtarajiwa sasa ni kijana wetu sisi, wakati wote bwana, sasa tuko naye sisi, sio wakule tena. Tunatarajia busara zake, hekima zake azihamishe kwetu ili maisha yaendelee. Baada ya kuyasema hayo, nataka tunaombea shughuli iwe ende salama, upendo, uvumilivu uendelee na mambo mengine yaweze kuendelea.
MC Kato Kisha baby.